This year.
Tuendelee.
Baraka za Yesu Kristo Ngomeni. Kwa jina naitwa Rose Matthew. Mimi na shuhuda mmoja.
Ehe.
Nilikuwa na kipesa changu kidogo nimekihifadhi nyumbani. Na hapo hapo kazini mkataba wa kazi umekwisha.
Mkataba wa kazini ukawa umekuishia.
Ndio. Umeniishia.
Ehe.
Sasa nikawa nasikia sauti, chukua hiyo pesa peleka madhabahuni kwa ajili ya ujenzi.
Ehe.
And she was put off, she was laid off from the work.
Nikawa najiuliza maswali mengi. Nichukue hii pesa nipeleke, sasa itakuwaje na mimi mkataba wa kazi umeisha, yani sina ajira.
But she's testifying that she had some money in the house.
Ehe.
And the voice was talking to her 3
Nimesikia sauti hiyo kama mara tatu.
Kwamba ulete kwenye ujenzi wa ghorofa tatu.
times that to take that money, to take the money to
Amina.
Ehe.
the altar.
Nikaamua kuchukua ile pesa na kuleta nikakukabidhi baba madhabahuni.
So she brought the money. And then she gave the man
Ehe.
Baada ya kukukabidhi, nimepata mkataba wa kazi,
of God at the altar.
Ehe.
After giving that money out,
nimepata pesa na
Ehe.
she has got a new contract.
nimenunua kiwanja.
Tayari na kiwanja.
She has got money and she has got a land.
Unasubiri nini kwenye kiti? Simama, piga makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Hebu muulize kadi gani ulichukua?
Nimechukua kadi ya 500,000 na nimelipa keshi.
Ukalipa keshi.
Ndio.
She took the red card of
Na we Yesu akakupa keshi.
Amenipa keshi.
500,000 shillings,
Umenunua kiwanja kabisa.
Nimenunua na kiwanja, nimepata mkataba wa kazi mkubwa na nimenunua kiwanja.
and she has bought a land. And she has got a contract of a big company, and she has bought a land.
Mnangoja nini kwenye viti? Mbona mnalogwa mapema namna hii?
That's glory to God.
Hebu inuka umpigie Yesu makofi mazito, na wewe akufanyie hivyo na kupitiliza katika jina la Yesu.
Glory to God. Just by hearing the voice of God. You are excited when you hear the voice of God. May God do exceedingly to you also in the name of Jesus.
Amina.
Hiyo ni baraka ya ujenzi, kadi ya ujenzi wa ghorofa tatu.
That is a blessing of the construction of the
Kabisa kabisa.
Na mwaka huu si muda mrefu utaanza kujenga kwenye kiwanja chako baba.
3-installed building. And this year, surely your
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni.